Eti mambo sweetheart, you know I miss you. I miss you so much.
Angalia.
Alafu mwingine akamuuliza una miss nini sana baby boy?
Angalia. Eh.
Anakuita baby boy.
Kwa nini huyo msichana akawekwa separately na hawa?
Okay, at this rate kuna mtoto mwingine tunajua mahali yako.
Kwa nini wakawekwa separately na hawa? Kwa nini hawa wakasemekana tu wakuja waishi kwa hii nyumba, huyu akawekwa kwa nyumba ingine?
And I'm sure kuna kitu mlifanyia mzai. This is not normal.
Hakuna kitu hapana.
It's not normal.
Ni vitu mambo yake namkula mwenyewe. Ni mambo yake namkula mwenyewe.
Hapana. Mlikuwa shuaje sisi watatu tukienda hapo atatukatia sisi wote?
Ni tabia yake.
Ulikuwa shuaje?
Hiyo ni tabia yake.
Mbona angekatia watu wengine ni sisi tu? Yaani akaona tu watoto wake peke yake.
Cause si kawaida hata hivyo.
Psychiatry.
Na kitu cha kwanza mimi sikuwa najua.
Yes. Ah, si normal.
Kwa sababu kama kweli ningelijua hatungefika hapo. Lakini hata wewe mwenyewe umeona sikujua. Ukweli ni kwamba ndio mimi mtoto wa kiume napenda mabinti ndio, lakini kupenda watoto wako hiyo sikujua.
Hello hello guys, manzola kama Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys, mzuri unajua mshajua kenye inaendelea maze. Kumbe mzae huyu ndio msichana wake, ule si msichana wake, ule mama yake ako hapa hivi. Na mnasikia mama ya huyu alienda Saudi Arabia, akaachia huyu kila kitu mpaka akamwambia hii nyumba aishi hapa peke yake. Unaelewa? Kama wasichana watakuja wakubali kuishi na yeye, pesa pia alimwachia kwa konde akamwambia awape wakikubali kuishi na yeye. Na akamwambia kama huyu atakubali wasameane, mali yote iende kwake. Sasa tunashindwa what's going on, unaelewa? Yeah. But sasa pia documents za nyumba hatujapata, unaelewa? So kuna kitu pia tunataka kuchunguza, tujue ukweli mahali upo. Tunasikia reception kuna msichana mwenye anafanya huko kazi kwa hiyo hoteli yako, na huyo msichana ni wako, si ndio? Yeah. So hata kama ulala na huyu, huyu alikuwa anajua kitu yenye anafanya. Yeye aliambiwa na mama yake. Yeye ndiye alimwambia aseme ule msichana, huyu msichana mwingine ni sister yake, ndio useme na wao watu wapate pesa. Unaelewa? So ni vizuri ametuambia ukweli. Sawa? So kenye nataka saa hizi ufanye ni nataka wanipe namba ya huyo msichana. Sawa? Nimuongeleshe, nimuite ama nimuongeleshe. Juu nataka nijue pia kama wewe mnaongeanga na yeye na huyo msichana bado, juu unajua anafanya kwa hiyo hoteli, si ndio?
But you know my hotel is big.
Yeah.
Na wafanyikazi ni wengi, na wasichana pia pale ni wengi, na pia receptionists ni wengi. So I don't know exactly ni mgani.
Wamesema ni mmoja. Mzae wamesema ni mmoja. Mbona unasema ni wengi?
Huwa wanabadilisha. Sasa waseme ni msichana mgani kwa sababu mimi siwajui.
Mueni, like tunataka tu kuona tu Mueni kama unaongeanga na yeye.
Well, maybe anatumia jina tofauti because me I don't know Mueni ni nani.
Si upeane tu simu unaficha?
Ungepeana simu tuangalie.
Like
Nani ako namba ya Mueni? Si wewe ni mtoto wako? Walikuwa mbona unaitwa mama Mueni kwanza na si mtoto wako?
Ni kwa sababu yule msichana nilikuwa ninampenda. Nikiwalea niliwapenda, lakini yule nilimpenda zaidi. Ni msichana mtulivu, hana maneno mengi. But na huyu babake ninamshuku sana. Ninamshuku sana. So namba ya Mueni hawa tu ndo si wanafanya kazi pamoja? Wanaweza tupatia namba ya Mueni.
Aya, tusaidie namba ya Mueni. Wewe uko na nionyeshe namba ya Mueni.
Ama hata huyu mzee hawezi kosa. Mzee tusaidie. Hauna namba ya wafanyakazi wako?
Who is Mueni? Who the hell is Mueni?
Sasa nataka unisaidie simu niangalie.
You know her.
Maybe ama hiyo ni jina ya utani tu kwa sababu mimi sijui Mueni ni nani.
Ni sawa mzee. Nisaidie simu niangalie kama unajua Mueni.
Ule madam
Hivyo tu.
Haya, ukishajua
mwenye alikuanga housekeeping. Alafu tena ukasema kwa receptionist.
Akuwe receptionist. Hata tungefanya hivi. It's simple.
But that's long.
Leta simu yako, si uko na namba yake ya Mueni? Leta simu yako tuone kama hauna namba yake.
Ndio ama kama uko na yeye na
Mimi niko na namba ya watu wengi.
Leta.
mahusiano.
Huyu ana namba yake.
Okay.
hey, acha
But you know
Huyu ana namba yake.
si upeane tu.
my phone, you know phone is private.
No.
You know, phone
Unashtuka peana hii mambo
Huyu ana namba ya
is a
ishe.
Mueni. Ana namba ya Mueni.
private gadget.
Atupatie namba ya Mueni na ulete simu yako tuangalie kama hauna.
Yaani sasa mnataka kujifanya kwamba simu yangu iko na makosa ama mimi nina makosa na nyinyi hamna
Tunakujua sana mzee.
Hatujasema hivyo,
makosa.
Tupatie tu simu.
hakuna mtu amesema hivyo.
Then why do you want to know my clients?
It's just a gadget, imagine.
Why do you want to know all these people in my phone?
It's just a gadget.
Mimi
Kwa nini?
It's just a gadget.
Kenya tunasikia ni mtoto wako, si ndio?
Ndio mwanze kunitia tena aibu zingine tena?
Jane, ushapata namba?
Hapana.
Mzae,
Leta tuki hii namba.
It doesn't work like that.
Simu tumalize hii maneno.
sikiza. Mzae, tunataka tu tujue kenye inaendelea kwa hii familia.
Are you serious about this business?
Si hatukuwekei blame, unaelewa? We just want to confirm. Usi hide.
We want to clear things
I don't know.
Aki
out.
Unajua kidogo
Eh?
we've been through a lot.
We want to clear things out.
Na after hii huyu atatoka hapa kwa hii nyumba.
We've been
Ati?
Kila mtu atatoka hapa kwanza, ndio mzae ata decide nani atakuja kuishi kwa hii nyumba.
mimi ninahofia kwa sababu nitaambiwa tena ule
Hapana.
Unahofia ni
ni mtoto wako, ule ni mtoto wako. Sijui hata watoto wangu wengine ni
Wewe
Hiyo ni tabia yako mbaya.
kina nani.
Tabia yako mbaya mzee.
Sasa Mueni hata mimi simjui.
tusaidie simu.
Leta
Ya tusaidie simu.
Lakini namba ya mfanyikazi wangu, okay, ya wafanyikazi wangu nitawapea tuangalie.
simu tusaidie simu.
Unaleta tu simu, tunaangalia hiyo namba.
Tuangalie.
Hebu niwekee hiyo namba.
Tuangalie.
Niangalie hiyo namba peke yake.
Angalia tu hiyo namba uone. Kama hii namba yangu, hii simu yangu, you know, this is a private gadget, you know, unajua.
Hujandolea, mbona toa pattern. Ah, mimi sikatai. Nataka kuweka hiyo namba ya Mueni hapa.
Unajua sasa mambo ya hizi simu.
Hebu weka hiyo namba hapo.
Simu yako. Watarudisha simu.
Tunakurudishia simu, twende nayo mahali. Na hakuna mahali tunaenda na simu, tutakurejeshea tu saa hii, saa hii, saa hii. Tuone.
So unajua mama yako pia mlikuwa mmepiga deal.
Tunakujua vizuri sana mzee.
Sasa unaona mama yako pia mmeanza kupitana na yeye. So wewe una suggest aje? Wewe rudishie vitu zake ama asirudishie?
Ndio hiyo, hata iko saved.
Amesema aje?
Unaona?
Sweetheart one. Sasa mzae.
Ai, wewe leta simu yangu. Sasa hii ni mambo gani sasa?
Ona mzee, ona.
Ngoja.
Unaona sasa?
Ona.
Ye man, nipatie simu yangu.
Ona. You see your father?
Nipatie simu yangu.
Dad, surely.
Nipatie simu
Huyu ndio baba yako sasa. Huyu ndio baba.
Sasa hizi ni
Mzae sasa huyo Mueni.
Huyu ndio baba sasa.
tabia gani?
Hebu hata angalia messages at this
Huyo Mueni
Yaani huyu ndio baba yako sasa.
point juu.
Huyo Mueni umemsave at sweetheart one.
Huyu ndio baba yako.
Sasa
Mzee kiruka na njia.
Sweetheart one, kwani sisi ni
Ona,
Mzee
walikuwa
ona.
kiruka na njia.
nani?
Ona, kuna wengine basi.
si kuna sweetheart 1 2 3.
Mzee kiruka na njia.
Sasa huyu ndio ako sweetheart 1. Sasa huyu ndio mkubwa wenu sasa.
Na no wonder.
Eti
No wonder, no wonder tunashangaa Mueni anishiza receptionist.
Nipatie simu yangu. Nipatie.
Na ile nyumba maisha anaishi.
Nipatie simu yangu.
Ehe.
Sasa mzae tulia.
Unaona?
Nataka kuangalia messages za mna chat na Mueni.
Lakini surely.
Hebu.
Unaona?
Eti mambo sweetheart you hapa, si ndio?
Hebu anza hapa juu. Anza yeye.
Eti mambo sweetheart, you know I miss you. I miss you so much.
Angalia.
Alafu Mueni akamuuliza una miss nini sana baby boy?
Angalia.
Anakuita baby boy.
Imagine.
Eh?
Ati baby boy, look at you.
Eti una miss nini sana baby boy?
Baby boy.
Alafu huyo akamwambia you know I like kissing you.
See?
Hey, mzae.
Alafu Mueni akamwambia unajua sasa ni end month na sijalipa rent.
Mzae kwani utoshekangi?
Kwani Mueni analipa nyumba pesa ngapi?
Ndio na ndio maana huyu msichana anaishingi life ingine tuna she's a receptionist.
35,000.
Give me my phone. Nipe simu yangu.
Hapana, wacha tumalize.
Tulia, wacha.
Wacha
Siku ya
Yaani
tumalize.
ukweli.
hii macho yako inaonanga tu watoto wako peke yake.
Siku ya kweli ni leo.
Ukanicheza na huyu nikakubali.
Siku ya kweli ni leo, ni leo, ni leo.
Alafu hey, pia ukamcheza na
Hebu.
Eti
Ukweli uwekelewe kwa meza.
mwingine.
Ukweli uwekelewe kwa meza.
ukamwambia by saa 7 nitakutumia hiyo pesa ya rent 35,000.
Ukweli uwekelewe.
Sasa Mueni alipanga nyumba 35,000.
Hata yes, inaweza kuwa ukweli juu ile maisha anaishingi inaweza kuwa anaishi yeye nyumba yake we.
Oh. Alafu akamwambia na next weekend nitakuja tulale hapo kwa hiyo nyumba, nakuja Saturday and Sunday. So make sure umeomba nafasi huko job, utaambia manager wenu, unaelewa? Ama mimi mwenyewe nitamuongelesha. So ni kama manager pia anajua huyu mzae anakatianga hao mademu.
Lakini unaona ndio kijana ninakwambia aje. Ndio nakuelezea hivi. Kwa nini huyo msichana akawekwa separately na hawa?
Okay, at this rate kuna mtoto mwingine tunajua mahali yako.
Kwa nini wakawekwa separately na hawa? Kwa nini hawa wakasemekana tu wakuja waishi kwa hii nyumba, huyu akawekwa kwa nyumba ingine?
Simu nipe document zangu mimi niende
Huyu mzee nimekuambia.
Lakini
mahali nataka kwenda.
Huyu mzee nimekuambia.
mzee, tulikuwa tunapanga harusi na wewe.
Nipatie document zangu niende vile nataka.
Si ulikuwa umekuja harusi?
Harusi gani?
Si ulikuwa umekuja harusi?
Hakuna harusi.
Mzae.
Hakuna harusi hapa.
Kwani wasikia?
Lakini hii si kawaida.
Hakuna harusi.
Hii si kawaida.
Sio kawaida nini?
Si kawaida.
Sio kawaida nini?
Hii ni hii nkurogwa amerogwa.
Amerogwa na nani?
Hii ni mambo yako mmepanga mkamharibu kichwa.
Amerogwa na
Hii si kawaida.
Sikia mtoto? Sikia mtoto?
There is no way anaweza kuwa tu ana attract watoto wake.
Sikia mtoto?
Anakuwa attracted.
Watoto wake tu like macho ya, ukiona mtoto wako tunakuwa tu turned on, like watoto wako tu unacheza dada dada,
Yes.
Sikia huyu?
yani
Huyu ako tu na shida za kwake huyu. Huyu ana shida tu za kwake.
Ngoja, wewe si mtoto wake.
Alikuacha hivyo hivyo, aliwawacha hivyo mkiwa wadogo, akaelekea Dubai.
Mzae.
Bwana.
Sasa pia kuelekea Dubai tuliroga, tuliroga.
Unaelewa nini?
Acha nione
Unajua kitu ya kwanza ni nini?
Tuliroga. Hapana.
nyamaza, nyamaza. Aha. Acha nione sweetheart tu ni nani.
Unaona nini?
Wewe ongea tu.
Hii kitu
Namba yako ni gani?
ni kutojua ndugu yangu, na nilikueleza.
Kutojua nini?
kutojua, na tulikuwa tunapanga harusi, ulikuwa umekuja harusi na uko una reception.
Kutojua nini mzee? Kutojua nini mzee? Kutojua nini?
Unajua wanasemanga
Hey.
Oh, wewe ndio
Watoto wadogo hawa.
Hii ni ya Judy.
sweetheart. Hii ni ya Judy. So Judy ndio sweetheart tu.
So mimi ni 3. So mimi ni 3.
Oh, Judy ndio sweetheart tu na sweetheart 3 ni huyu.
Kwa hivyo mwenyewe ni yeye main.
Eh.
Main ni main. What's going on? Ni nini inawasumbua kwa hii familia?
Na unasikia nimekwambia
Na Mueni ni mdogo
nilikuwa
nilimpenda Mueni
wetu.
natafuta bibi,
sana.
Mueni ni mdogo
Wewe nyamaza, nyamaza.
nilikuwa
wetu.
Wewe.
natafuta bibi bwana, nilikuwa natafuta bibi.
Msichana mdogo.
Sasa unajua kama unatafuta bibi si mpaka unaangalia huku hapa.
Lakini surely kwani ni damu gani niko nayo?
Msichana mdogo.
Lakini sasa hata nashindwa.
Kwani hata umind uhurumi?
Sasa ningejua Mueni mtoto wangu
Sio hivyo.
Nyamaza.
ningemjua
Acha
Sio hivyo.
wapi?
ongee kwanza.
Hapana.
Mtoto wangu Mueni ningejua ni nani?
Yaani hurumia hata watoto wenye nitapata.
Kumbe they are talking about this lady. Huyu hata ndiye
Oh,
Wakipita damu yako.
alikuwa wa kwanza mimi kumjua.
wewe unasikia ni Mueni na wewe hujui jina yake?
If you are talking about her, mimi sijui anaitwa Mueni. I'm wondering.
Ndio maana nakuuliza na Mueni unasema oh, sijui oh, utaenda naye baadaye, sijui utapatana
Oh my goodness.
Sasa ndio nakuuliza, what's your solution?
naye baadaye.
What's your take on this?
Mzee, sijui at this point nika unataka kwenda hospitali uangaliwe juu I think arudishiwe tu vitu zake.
Hiyo ni kurogwa. Kwani kurogwa inaenda kuangaliwa kwa hospitali?
Juu hizo vitu sahii hata tukizichukua pia sisi tutaanza kufuatana sijui na familia gani.
So unaweza ambia mama yako nini basi? Juu alishakufanyia hizo vitu kama hizo.
Mam, hizi vitu mmefanya si vizuri. Hata wewe uko hapo unajua. Hasa kenye tufanye umzee Ame go through a lot. Tumrudishie tu vitu zake, tumalizane nayo hivyo.
Sasa tunarudisha vitu aje na tulikuwa tumepanga?
Haikuwa ifike hapa. Na hizo ni vitu mbaya. Mi I don't want to be part of it.
Tulikuwa tumepanga.
Sawa, watoto wake wameingililia. That wasn't the deal. Mi nimejitoa.
Tulikuwa tumepanga. Alafu hii nyumba tuachie nani? Mimi sirudi ghetto.
Kwani ana watoto?
Ghetto mimi sirudi, ghetto sirudi.
Ako na biological kids.
Ghetto mimi sirudi. Hiyo ndio kweli, ghetto sirudi tena.
And I'm sure kuna kitu mlifanyia mzae. This is not normal.
Hakuna kitu hapana.
It's not normal.
Ni vitu mambo yake namkula mwenyewe. Ni mambo yake namkula mwenyewe.
Hapana. Mlikuwa shuaje sisi watatu tukienda hapo atatukatia sisi wote?
Ni tabia yake.
Ulikuwa shuaje?
Hiyo ni tabia yake.
Mbona angekatia watu wengine ni sisi tu? Yaani akaona tu watoto wake peke yake.
Huyu akili mwenda jero. Anapendanga vitu mpya mpya. Akaona wasichana warembo, nao Mungu amewapatia urembo, mkarembeka, mkaumbwa. Tabia, tabia, macho.
Na sasa mngefanya deal basi akatie mtu kama wewe badala akatie watoto.
Lakini sasa unajua hiyo deal, hata mwenye kusema hiyo deal ilikuwa ni mama ya ni Sara.
Can't wait wako.
Mama ya Jane.
Kwa sababu aliumwa sana mzee kumwacha, akaenda.
Yeye ndiye alikuwa na hiyo deal.
Na akirudi hapa kila wakati, amtafuti, ashughuliki, ya kazi yake ni maskati, ni maskati. So mama kwa sababu ya uchungu alitaka revenge. Sawa sawa.
Haya sawa. So tunataka kufanya mzae, wasichana wote wenye wako hoteli yako wote unawakatia?
Hakuna kitu kama hiyo.
But
Unaweza kuta
Hakuna kitu kama hiyo.
hao watatu, but hao watatu unawakatia.
utapata ndivyo hivyo.
Nimekuja kugundua kumbe ni hivyo. Kumbe ni hivyo.
Umekuja kugundua.
So Mueni
Ndivyo hiyo ndio tabia.
Umekuja kugundua kumbe ni hivyo.
Sasa ningejuaje nyinyi ni madada?
hakukuwa anajua, msimblame.
Lakini mzae hata kama kwani ujipendi? Unajua kuna magonjwa watatu. Kwani ujipendi hata kama?
So hata you're not sorry. Wewe kenye inafanya usikie vibaya ni juu sisi.
Wote nimewapima, wanajua wako sawa. Wote nimewapima, ninajua wako sawa. That's why I was torn between, among the three, who can I settle down with? And in fact nilikuwa nimemnarrow down, nilikuwa nataka nichukue hawa wakuwe mabibi zangu. Hata unajua mpango wa kuchukulia huyu nyumba akae kando, nilikuwa tu na feeling ni kwamba huyu kuna kitu haiingiani vizuri.
Na Mueni?
Kwa nani?
I would have wished Jenny, I would have wished akae kando na akae kando na Judy ndio nione ni nani naweza settle down. Lakini kusema ukweli, huyu mnamuita Mueni, nimemnunulia nyumba tayari. Wa pili alikuwa nani? Judy, nimemnunulia nyumba tayari. Watatu sasa alikuwa ni Jane.
Na mbona analipa rent kama umenunulia nyumba?
Ndio nakwambia hiyo yote si ati analipa rent. Those are just small small things za take care of the house. Wewe unajua nyumba ya 35,000 ni nyumba gani? Hiyo ni kama kuishi Korogocho.
So sasa acha nikuulize.
The house yenye anaishi ndani is bigger than even this one.
So is this thing normal kenye inaendelea?
Ndio ninaona cause si kawaida hata hivyo.
Psychiatry.
Na kitu cha kwanza mimi sikuwa najua.
Yes. Sina
Kwa sababu kama kweli ningelijua hatungefika hapo. Lakini hata wewe mwenyewe umeona sikujua. Ukweli ni kwamba ndio mimi mtoto wa kiume napenda mabinti ndio, lakini kupenda watoto wako hiyo sikujua. Hapo nazidi kuomba msamaha kwa watoto wanisamee, lakini sasa saizi mimi naona tu mali yangu irudi kwanza, alafu ndio nifikirie, nijikombose vizuri, nifikirie vile itakuwa. Hivyo tu.
Huyu anaitisha mali, mali gani?
Sasa tufanye hivi.
Mali gani huyu mzee anaitisha mali gani?
Whatever you have, whatever you have is not yours. Ndio.
Yeah, it's not yours.
Ni mali gani anaitisha?
Unaweza mrudishia ape msichana wake yako hapa hivi, then wanaweza ongea na huyu baadaye, huyu wanaweza ongea naye baadaye juu wamegrow pamoja.
Rudisha.
Juu wewe unajua ni deal ilikuwa. Wewe ulimwambia sema huyu ni sister yake, na yeye hakukuwa anajua kama huyu ndio baba ya huyu msichana. Yeye hakukuwa anajua.
Oh, hakuna kitu unaniambia kijana. Hakuna.
Sasa tunataka saa hizi mtoke hapa basi, utoke mpaka wewe utoke hapa kwa hii nyumba.
Sitoki.
Sitaki, unajua mkifanya hivyo mmoja ataumia.
Hapa sitoki.
Eh?
Hapa napo utatoka.
Sitoki hapa.
Eh?
Lazima unatoka.
Sitoki hapa.
Mwachie tu vitu zake. We auogopi hata hii damu na roho ya huyu mtu inaweza kufuata?
Sitoki.
Auogopi upate mtoto mwingine uende upate unalala na yeye hizi vitu anafanya?
Na hapa sitoki. Sing'oki.
Ami hata sizitaki hizi, hapana.
Sing'oki tena. Sing'oki.
So hii pesa yenye mlikuwa mnatafuta nyinyi wote yenye ilikuwa mpewa na huyu mzae.
Mrudishie tu vitu zake.
Wewe kuna pesa uko nayo?
Mi sina, si bado ndo hizo bado ziko kwa account.
Unajua
Sasa ndo hiyo ako nayo bado, tulikuwa tunaweka zote kwa account ya Mama Jane.
tulikuwa tumetrust mamangu. So kila kitu tulikuwa tunaekea account ya mama. Unasikia sasa tena mama ametransfer akapatia huyu. So I have nothing.
Hiyo inaonyesha tulikuwa kimoja. Tulikuwa kimoja hivi hivi.
Na sasa mama ya hawa
Na hivyo ndivyo mtachomwa.
Hivi tulikuwa kimoja hivi.
mbona sasa mama ya huyu basi alienda Saudi Arabia bila kuambia hawa? What was the reason?
Alienda kazi.
Sasa si angeambia watoto wake.
Akiniambia aliniambia alienda kazi.
Anaenda kazi na inako na mali.
Aliniambia ameenda kazi. Na hivyo ndo najua. For more information mnaweza mpigia tafadhali. Yes.
So Mueni sasa yako job.
Nataka ajue huyu ni baba yake. Nataka ajue analalanga na baba yake sasa.
Saizi ako kazini, ako job.
Sasa wewe unataka kuleta aibu zingine gani mzee?
Nataka unajua ni vizuri ujue mtoto wako.
Wacha kila kitu julikane.
Mimi nilikuwa nimeomba ya kwamba labda wacha ajue baadaye.
Wacha nijue hata labda kuna wengine huko wenye watujui. Yes.
Wacha tu ajue baadaye, lakini sasa hii ni aibu.
Anajua. Kwa nini baadaye? Si tumejua baadaye, si tumejua baadaye. Wacha ajue sahi, kila kitu itoke sahi.
Wacha watamueleza huko mahali watakutana, wamueleze huko ili
Hapana. Si ndo tumweleze ama wewe kwanza ndo unafai kumwambia wewe ni mtu wangu nimekuwa nikilala na wewe.
Unaogopa nini?
Yaani si get, no, I don't even get how.
Unaogopa nini na ulifurahia? Anaogopa nini na alikuwa anafurahia?
Unajua
Anaogopa nini na alikuwa anafurahia huyu?
hata ukiwa mwanaume inafika mahali nguvu zinaisha. Unafika mahali nguvu zinaisha.
Ulikuwa na nguvu ya warembo.
Lakini nguvu kama hizo mimi kwa sasa sina.
Nguvu ya warembo. Nguvu ya warembo ulikuwa nayo. Sasa nguvu imeisha.
Sasa wewe ukiangalia vizuri, hizi ni vitu vizuri mnafanya nyinyi.
Nguvu imeisha sasa. Nguvu imeisha.
Hizi ni vitu vizuri mnafanya.
Asikia hivyo.
No, jibu swali.
Asikia hivyo pia yeye.
Jibu swali unaulizwa.
Sikia hivyo. Sikia hivyo.
Si unaulizwa?
Asikie hivyo pia.
So this is the revenge, eh?
Lakini mam, najaribu kuelewa uko na uchungu gani na Mr.
All this is a revenge mission, eh?
Mark, lakini sielewi. Okay, naelewa Mama Jane ako na uchungu, lakini wewe I'm like
Mama Jane is like my sister.
Ni tamaa, ni tamaa ako nayo.
She's like my sister.
Tamaa.
Namfeel. Namfeel.
Sema ni tamaa uko nayo.
Namfeel.
Hujazoea maisha kama hii.
Sasa mmefanya mzee amelala na wasichana wake manzi.
Namfeel. Namfeel. Asikie hivyo.
Ama kuna kitu mlimfanyia ama?
Na hiyo si normal, kuna kitu mzae amefanyiwa and I'm sure.
Hii wamama si wamama wazuri.
Sasa kumfanyia nini?
Hao watu si wazuri.
Tunaweza tukafanyia mzee nini?
Mi roho iliwakataa na ndio maana roho yangu iwataki.
Huyu hii tabia alitoka Dubai.
Watu wamama wanaweza panga hivyo wasichana wake wapitie mambo kama hiyo, hakuna kitu hawezi fanya.
Hii ni tabia Dubai. Hii ni tabia Dubai. Hii ni tabia Dubai.
Kama unaweza ambia msichana wako apange hiyo mambo yote na nidanganye mimi,
Ni tabia Dubai.
Mi sijui kwa nini hata hizi mbona si kuoa mzungu?
hakuna kitu hawezi fanya.
Hiyo ni tabia Dubai.
Because hata nikienda huko sioni, nikikuja hapa ninaona, kumbe kuona naona watoto wangu. Ai, hawa mama wamenifanyia kitu.
Tabia, tabia, tabia.
Hawa hapana. Hapana.
Hiyo ni tabia yako mzee. Hiyo ni tabia yako.
Wewe ulijua ni tabia yake na si mzee wako?
Sikia hivyo. Sikia hivyo.
Ulijua aje?
Sasa wewe
Mama hawa alinieleza, unajua kwanza akiwaleta kwa sababu alileta akiwa wadogo, akiwa wadogo, akiwa wadogo hivi.
Na ukamwamini.
Si ni neighbor yangu, ni neighbor yangu sawa sawa.
sasa ndio nakuuliza wewe uko na machungu gani na mzee? Mbona uliconnect mtoto wako wakalala na yeye basi? What was the reason?
Sasa ningetoka bure nibaki kulea tu. Sasa mimi nilitaki nibaki na kitu na mgao.
Simekwambia ni tamaa.
Sasa mshakusanya pesa mko nayo?
Hii tuko nayo. Sasa nyumba ndio hii, si unaiona?
Sasa nataka ufanye hivi.
Hii nayo inatoka.
Nataka mtoke hapa.
Hatuwezi.
Juu ukibaki hapa unaweza fanyiwa kitu mbaya.
Na nani?
Mimi unajua najaribu kukusaidia.
Unasaidia nani?
Just move out.
Hii nyumba unatoka.
Then hizo vitu zingine utapeana hapa. Utapea hata huyu kama hizo logbook za gari. Si ni za baba yake sasa.
Siendi mahali.
Yeye amesema amesamia baba yake.
Hata sitoki. Unajua si alinipea?
Mwenye alikupea yuko.
Mtamngoja siku atakuja.
Na huyu mzee kama kuna kitu mmemfanyia.
Mimi
This
Mngoje
nakwambia wewe,
is
siku atakuja.
na ninakwambia hii nyumba utatoka kwa uzuri
normal.
Mngoje siku atakuja.
ama kwa ubaya. Mambo ni mawili.
Mngoje siku atakuja. Ulinipea? Ulinipea? Kuna kitu ulinipea?
Either kwa uzuri ama kwa ubaya, lakini utatoka.
Nakuuliza kuna kitu ulinipea? Is there anything that you gave me?
We nani alikupea?
Nilipewa na Sara.
Ulipewa.
Yani
Naye alipewa na nani?
Sijui. Sasa mwenye kunipea tuna deal na mwenye kunipea.
Ujui, utajua sasa mwenye kupeana ni nani.
Kama mwenye kunipea hajakuja kunitisha, hata nyinyi hamna ruhusa mahali.
Mimi ndio mwenye kupeana. Mimi sikwambii utaenda kumtafuta.
lakini yani mam, mlikuwa mnajua huyu mzee anaweza lala na watoto wake na mkamua hapo hapo ndo mtapeleka watoto wake
Mali yangu itarudi. Mali itarudi.
Mimi sijui.
na mkajua sisi nyinyi ndo mlituitishia kazi. Yani mlikuwa mnajua anaweza lala na watoto wake na hao watoto wake ndo ukapeleka alale na wao.
Tuliwatakia kazi. Mimi sijui hiyo.
Ai, wewe ni mbaya.
Mimi sijui hiyo.
Haya, ni mbaya, anafanana wewe. Mtoto wa nyoka.
Sijui hiyo mimi. Mimi sijui hiyo. Na usinitusi.
So kwa hii nyumba,
Yes, mtoto wa nyoka ni nyoka.
Usijaribu kunitusi, usinitusi tafadhali.
Wewe ndio ulimuadvise mfanye hii mna attack daddy.
Usinitusi.
so kwa hii nyumba hakuna document iko kwa hii nyumba. Zote ni huyu amepeleka ameficha, si ndio?
Of course.
Si ndio?
Ameficha, nimetafuta kila mahali hakuna.
Sijaficha, nimeziweka vizuri.
Aya, sawa basi poa.
Hata afiche,
So mzae,
Tulikuwa careless.
nyumba ndio hii. Hapa tumechukua GP, nini grid reference ya hapa tuko nayo kila kitu. Ukienda kwa serikali kule itatoa another document. Sasa huyu hata afiche wapi ataficha, lakini hataficha hii nyumba, hataficha hii plot.
Hapa sing'oki ng'o, hapa
Hawezi ficha.
Tutaona kuna serikali pia.
sibanduki, hapa sibanduki.
Aya basi poa. So tufanye hivi. Wewe unaweza ambia nini babako?
Mimi babangu, first of all mimi nimemsamehea. Kwa sababu hii mambo yote naweza sema it's not his fault. Juu mimi sikuwa najua like ni baba yangu, si ndio? Na pia yako anajua mimi ni mtoto wake. So mimi naweza msamehea. Na pia naweza sema hii mambo yote yenye anafanya, there is no way mzazi anaweza lala na watoto wake hivyo ama wasichana wote wako mahali pamoja.
What are you talking about?
Hiyo ni kichwa. Hiyo ni kichwa yake imeharibiwa na ni huyu.
Ikaharibiwa.
Yes.
Mimi nikaharibu.
Kuna kitu umemfanyia, it's not normal.
Mimi nikaharibu.
Aya.
Hii ni tabia zake.
What's your conclusion?
Chenye mimi naweza sema pangu mimi ni kwamba Mimi mwenye kuniachia hapa, aliniachia documents na akaniambia ni kwangu.
Sawa.
Sasa hii nyingine sijui.
Na wewe unasema?
Mi mambo yote haiko iende hivi, ime just blow out of proportion. Mzae arudishiwe kila kitu yake. Like, arudishiwe, hajafanyiwa vizuri, arudishiwe tu kila kitu yake.
Mzae, tutafute ule mtu mwenye uliniambia tutafute daktari.
Hapa inatakana daktari au na jani watafafanua hayo, lakini kwa sasa naweza sema hawa hata mimi kama nimewakosea nasema wanisamee, sababu hata mimi na feel si normal na nina insist ya kwamba mali yangu irudi. Nikiendelea kuangalia hali ya matibabu nirudi kuwa mtu normal, kwa sababu this is not normal. Mali yangu yote mtoto wangu mimi nitamsamehe, hajui, simjui, hanijui.
Sawa, basi poa. Sawa, so waja si mimi tutaongea na wewe utoke uende, then baadaye tutakuja kujua kila kitu iko wapi, mpaka huyo msichana mwenyewe tutamtafuta ajue baba yake ni nani.
I'm not going.
Alafu pia tunataka tujue pia yeye kama anajua mama yake ashaenda Saudi Arabia. Unaelewa? Juu sasa mama hawezi enda Saudi Arabia bila kuambia hata watoto wake. Yeah. So guys, stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video.